Yes bwana, tumekutana tena katika session nyingine, na session hii tunakwenda kuangalia nyota wa kikosi cha Haras El Hadud. Huyu ni Mofose Karidula, yeye anahusishwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jana nimepokea baadhi ya message watu wakitaka nimwelezee nyota huyo, lakini utaratibu wangu waga kuelezea nyota ambaye sijapata taarifa zake kwa kina kidogo inakuwa changamoto. Hivyo basi nilisema nitakavyopata taarifa zenye kujiridhisha nitakuja mbele yenu na kushare hiki ambacho nataka kushare juu ya hawa nyota wapya ambao wanahusishwa na hizi klabu. Sasa huyo nyota awali ya yote, huyu nyota Mofose Karidioula, huyu ni nyota wa kimataifa wa Ivory Coast na anacheza klabu ya Haras El Hadud. Haras El Hadud ya kule nchini Misri, ligi kuu ya Misri. Sasa nyota huyu, taarifa ambazo ninazo baada ya kufanya utafiti wa kina ni kwamba taarifa nyingi ambazo naziona zinaeleza kwamba ameshamalizana na Simba tayari, kwa maana ni mchezaji wa Simba rasmi, lakini taarifa kutoka katika vyanzo vyangu vya kuaminika, huyu bado hajasaini mkataba na Simba. Kuna mazungumzo yanaendelea mpaka sasa kati ya Simba na nyota huyu, lakini bado hajamwaga wino kuwa mchezaji rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba, ingawaje hayo mazungumzo yamefikia pazuri. Hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vyangu. Naheshimu vyanzo vingine, lakini vyanzo vyangu vinaeleza hivyo. Ila sasa kwa sababu ni target ya Simba, Simba wanamuhitaji huyu, basi tunakwenda kumwangalia huyu ni aina gani ya wachezaji. Endapo itatokea deal imekwenda vizuri, wameconfirm na kuingia ndani ya Simba, basi tutarudi tena hapa hapa kuthibitisha juu ya usajili wake huyu, na urasmi utakuja pale endapo klabu ya Simba yenyewe itamtangaza rasmi au uongozi utakuwa umezungumzia rasmi juu ya mchezaji huyu. Awali ya yote, huyu ni nyota kutoka Ivory Coast. Ivory Coast, huyu ni Ivorian. Ivorian, na tukumbuke anacheza position ya winger. Winger ya kushoto zaidi ndio ambako amebase, lakini pia ana uwezo wa kucheza winga ya kulia. Of course tunafahamu kwamba ukishakuwa winga wa kushoto unaweza kucheza kulia pia, inategemea na mahitaji ya kocha. Sasa Ivory Coast ni sehemu ambayo kama taifa, yani sisi Tanzania ligi yetu ni ligi bora miongoni mwa ligi bora, lakini chimbo letu kwa wakati huu tumejipata. Chimbo letu ni Ivory Coast. Kwa ninavyosema chimbo letu namaanisha wapo nyota wengi wanasajiliwa kutoka maeneo mbalimbali, lakini Afrika Magharibi hususan Ivory Coast imekuwa ni sehemu ambayo tunakwenda kuchukua sana nyota wao. Miaka ya nyuma mingi iliyopita ilikuwa tunachukua kwenye mataifa ya hapa hapa karibu, kwa maana Rwanda, Burundi, tutaingia Malawi kidogo, Kenya, Uganda, hivyo. Lakini leo timu zinavuka mipaka na kwenda Afrika Magharibi. Hata miaka ya nyuma Afrika Magharibi timu zilikuwa zinakwenda, lakini haziendi kuchukua class A, hazichukui A-list wa zile nchi, kwa maana wale wachezaji wenye profile kubwa katika zile nchi. Lakini leo tunakwenda kuchukua ma MVP wao, yani wale wachezaji wao bora, zile cream zao tunachukua na kuzileta. Kwa nini? Kwa sababu ligi yetu imepiga hatua, kwa sababu timu zina uchumi wa kuridhisha kuingia sokoni na kwenda kutafuta nyota wengi. Hizo timu zao ambazo wanachezea huko kwao nyingi hazina uwezo, hazina economic muscles kama ambavyo timu za kwetu ziko nazo kwa wakati huu. Hivyo inakuwa rahisi kushawishi nyota wao na kuwaleta hapa nyumbani. Sasa ligi ambayo imepiga hatua, kuwa na sehemu yenu ya kupatia wachezaji ni sehemu pia ya kujitambua, kwa sababu tayari imeshaonekana kuna click kwa wachezaji kutoka Ivory Coast, wanafanya vizuri wanavyokuja hapa nyumbani. Sio tu hawa ma MVP, hapana, hata nyota wengine ambao hawakuwa ma MVP na wanacheza katika timu nyingine tofauti na hizi Simba na Yanga, na wenyewe pia wamekuwa wakifanya vizuri. Kwa hiyo Ivory Coast ni chaka, watu wanakimbilia huko. Leo tunapozungumza, Young Africans wanaelezwa kumalizana na Celestine Ekwa kutokea ligi kuu ya Ivory Coast, lakini Simba wamekwenda sasa kwa Mofose Karidula. Sasa moja kwa moja tunakwenda kumwangalia Mofose Karidula. Huyu bwana ni moja ya viungo washambuliaji bora wazuri, na kitu kikubwa ambacho yuko nacho ni pesi. Ana kasi Kubwa kweli kweli. Na kimsingi nyota huyu ndani ya Ivory Coast, klabu ambayo ilimtambulisha zaidi ndani ya Ivory Coast ni Williamsville. Williamsville. Hii ni timu kutoka Ivory Coast, ligi kuu ya Ivory Coast, kifupi chake inaitwa WAC. Na kuna baadhi ya nyakati nimesha kuzungumzia pia kupitia jukwaa hili hili. Williamsville WAC, ukitoa Academy ya Mim Sifcom ambayo ipo Solben chini ya ASEC Mimosas, pengine Williamsville ndo inafuata kwa kutoa wachezaji wengine. Yaani hii ni timu ambayo ni senior, lakini ndani yake kuna academy kubwa pia. Mbali na kuwa na academy kubwa, ni timu ambayo inachukua sana vijana wadogo kwenye seniority, lakini baadaye wanauza maeneo mbalimbali. Ni timu ya kufanya biashara Williamsville. Sasa Mofose alicheza Williamsville na kuwa captain, na hili ndio jina ambalo anaitwa, ni kama jina la ziada, anaitwa captain. Yes. Sasa baada ya kucheza Williamsville kwa kipindi, akaenda kujiunga na ASEC Mimosas. ASEC Mimosas huku alikuwa bora zaidi wakati yuko Williamsville, kwa maana hadi anakuwa captain, maana yake uwezo wake ulikuwa mkubwa zaidi. Lakini klabu ambayo ni notable, timu kubwa ambayo ikacheza pale Ivory Coast ni ASEC Mimosas. ASEC Mimosas alisaini contract ya miaka mitatu, kwa maana ya 2022 23, 2023 24 na 2024 25. Lakini alitumikia misimu miwili tu, kwa maana huu na huu. Msimu huu aliondoka na kwenda kujiunga hiyo Haras El Hadud kutoka huko nchini Misri. Kwa hiyo baada ya kwenda kujiunga na timu hii, tutakwenda kuangalia namba zake, tutakwenda kuangalia nini kimetokea. Lakini wakati yupo ASEC Mimosas, wakati anacheza hapa, nafasi yake ndani ya kikosi cha kwanza cha ASEC ilikuwa ngumu kabisa, na hiyo kwa sababu ya quality ambayo amekutana nayo. ASEC Mimosas ni timu ambayo inatumia sana viungo, anakuwa na viungo wengi, lakini kutokana na hiyo inapelekea kuwa na namba kubwa ya viungo wengi. Sasa usajili huu ambao ulifanyika ilikuwa ni miongoni mwa eneo la kwenda ku strength, kwenda kuongeza nguvu katika safu ya midfield, na eneo ambalo wanacheza walikuwa viungo wengine ambao pia walikuwa na ubora. Baadhi ya Watanzania naamini tutakuwa tunawakumbuka, tuliwaona pia katika michuano ya kimataifa, the like of Anicet Oura ambaye alikuwa anatokea pembeni, Pacome Zouzoua pia, huyu Karidouala amemkuta ndani ya ASEC Mimosas, lakini pia Esi Saka ametokea pembeni baadaye akaja kucheza kama midfield wakati, lakini wakina Volibi naye alikuwa pia anatokea pembeni. Hapo nazungumzia akina Serge Poku nao anatokea pembeni, Obin Kramo Kwame naye anatokea pembeni. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji tu ambao nimewataja, lakini walikuwa na idadi kubwa ya nyota ambao wanatokea wide. Hivyo nafasi yake haikuwa kubwa sana ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas, lakini quality ilikuwa inaonekana kwamba huyu uwezo yuko nao, ila kuanza kikosi cha kwanza mara kwa mara ilikuwa changamoto. Baada ya hapo akaenda kujiunga na Haras El Hudud ya kule nchini Misri, huku akawa amecheza michezo 15. Baada ya kucheza michezo 15 amefunga goli moja. Amefunga goli moja na kuasisti mara moja. Yes, hii ndio kumbukumbu ambayo alikuwa nayo katika msimu wake wa mwisho huu, kwa maana 2024 2025. Mtu anaweza kadoubt, magoli haya kidogo au namba hizi ni ndogo. Hapana. Ligi ya Misri ni ligi ambayo kupata namba zaidi ya, kwa maana kupata namba let's say 8, 9 mpaka 10, basi huo umefanya kazi kweli kweli. Ni miongoni mwa ligi ngumu, na zile ligi za Afrika Kaskazini kwa ujumla wake, miongoni mwa ligi ngumu basi ni ligi ya Misri. Kupata namba ni changamoto kweli kweli, kwa maana namba ya kufunga na kuasisti ni changamoto. Lakini strength yake kubwa Mofose Karidouala ni uwezo wa kukimbia na kucreate chances. Hiyo biashara anaiweza, anaweza kukupa huduma kwa daraja la juu kweli kweli. Anakimbia kwenye nafasi, uwezo wa kutokea pembeni na kuinvert, kuingia ndani na kwenda kutengeneza hatari. Inawezekana usimuone sana kwenye namba ya magoli kufunga, lakini uwezo wake wa kutengeneza nafasi ni kitu cha kipekee. Klabu ya Simba Miongoni mwa strength zao kubwa miaka dahari ni kutumia namba kubwa ya viungo. Wanaenjoy kuwa na viungo wengi, na huyu ni aina ya viungo ambao pengine wanawahitaji. Kwa nini? Kwa sababu viungo wa Simba hawachezi sana wide. Kwa nini? Kwa sababu tunaposema viungo wa Simba namaanisha viungo pembeni, kwa maana ya wingers. Hawakai sana wide, huwezi kuwakuta sana wako pembeni. The like of Kibu Denis, the like of Elie Mpanzu, nazungumzia kwa wakati huu, huwezi kuwakuta sana wako kwenye touchline. Ma fullback ndo ambao wana overlap na kukaa kwenye touchline, wao wanaingia ndani, maana yake mawinga wao wanavunjikia ndani. Hiyo biashara anaweza kuifanya huyu bwana ya kuingia ndani na kwenda kutengeneza hatari, kwenda kuongeza namba ya viungo katika safu ya kiungo cha Simba Sports. So ni dili ambayo Simba, kwangu mimi, ni dili ambayo ina mantiki kwa Simba kumchukua Mofose Karidwala kwa kile ambacho yuko nacho, kwa maana huo uwezo wake wa kusprint na kuingia ndani na kwenda kutengeneza hatari. Ni nyota ambaye daraja hilo anaweza kulifanya, lakini huu ni wasifu wake. Ukiangalia wasifu wake inawezekana usikutishe sana, lakini ukimuona tactically, individually, namna ambavyo anacheza utakubaliana na Simba kwa maana ya kuhitaji huduma yake kutokana na kiwango bora ambacho amekuwa akikionyesha uwanjani. Sometimes good player is not about numbers. It's all about namna gani ambavyo unakuwa na msaada kwa wenzako ambao unacheza nao kwenye timu. So kwa Mofose Karidwala mpaka sasa hivi statistics, I mean, profile yake ipo katika haya mazingira, lakini hapa tumezungumza ikiwa yupo kwenye rada za wekundu wa Msimbazi. Endapo tutaconfirm, tutathibitisha kwamba deal imekamilika kabisa, basi tutakuja kumwangalia pia kwa jicho la tatu kitu gani ambacho anaweza kuwaofa Simba, na tutaangalia hadi mfumo na namna ambavyo Simba watajistructure kumaccommodate huyu mwamba Mofose. Hii ni Mzinga Sports, lakini wewe una nafasi ya kuweka comment katika comment section hapo. Je, anatosha kucheza Simba kwa hiki ambacho tumekiona hapa, kwa maana ya wasifu wake na uchezaji wake? Wewe unaonaje kwa mtazamo wako? Mambo yako vipi? Mzinga Sports, usisahau kusubscribe.